الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, katika durusu zilizopita tulizungumzia masala ya An-Najd. Kabla ya kuingia katika darasa ya leo, tuanze na masala haya. Ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyoipokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, pale aliposema alfitnatu hahuna, alfitnatu hahuna. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama juu ya mimbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama juu ya mimbar, kisha akasema alfitnatu hahuna, alfitnatu hahuna min haythu yatlu'u qarnu shaytan, kama fitna itatokea hapa, yani katika upande fulani aliyokuwa anauashiria alayhi salatu wasalam. Akasema fitna itatokea pale ambapo linachomoza pembe la shaitani, au qala qarnu shamsi, au akasema alayhi salatu wassalam pale ambapo linachomoza jua, yani kwa maana alaha, juu yake. Na katika riwaya inda Tirmidhi min tariqi Abd al-Razzaq an Ma'mar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qama ala al-minbar. Na katika riwaya nyingine ya hadithi Abdullah ibn Umar hiyo hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposimama juu ya mimbar alielekea min jihati al-mashriq, alielekea upande wa mashariki. Akasema alayhi salatu wasalam, ala innal fitnata hahuna min haythu yatlu'u qarnu shaytan, tambueni hakika fitna inachomozea hapa pale ambapo linachomoza pembe la shaitani. Sehemu ambako linachomozea pembe la shaitani ndipo ambapo fitna inapochomozea. Na katika riwaya nyingine katika Sahih Bukhari, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Allahumma barik lana fi shamina, ya Allah, tunakuomba uipe baraka Shamu yetu. Allahumma barik lana fi yamanina, ya Allah, tunaomba uipe baraka Yemeni yetu. Qalu ya Rasulullah wa fi najdina, wakasema ewe mtume wa Allah, na kwenye Najidi yetu. Yani katika riwaya zilizopita amesema min jihati al-mashriq, laitun kaif, na katika riwaya hii amesema wakasema wa fi najdina, ya Rasulullah, tunakuomba uiombee pia Najidi yetu. Fa adhunnuhu qala, rawi anasema nadhania kwamba Abdullah ibn Umar alisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina, ya Allah ibariki Shamu yetu, tunakuomba ya Rabbi uibariki Yemeni yetu. Qalu ya Rasulullah wa fi najdina, tunakuomba ya Rasulullah uiombee pia Najidi yetu.
Fa adhunnuhu qala fi thalitha hunaka zalazilu, kwamba huko Najdi kuna matetemeko, huko Najdi kuna matetemeko, walfitan, na ndiko ambako inatokea fitna mbalimbali. Wa biha yatluu qarnu shaitan, na kwa huko huko Najdi ndiko ambako linachomoza pembe la shaitani, kwa maana fitna zitatokea huko. Sasa asufia, rait asufia, yani ahlul bid'a min asufia, masufi wakairukia hii hadithi, wakairukia hii hadithi masufi, wakasema hapa mradi wa Najdi ni nani? Ni kule Najdi ya mama alikozaliwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, katika ile miji ya mama ule mwambao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kabisa, hii ni habari ya Mtume kabisa, anabainisha kwamba huko Najdi ndiko ambako itatokea karnu shaitani, pembe la shaitani litatokea huko na fitna katika umma. Kwa hiyo fitna yenyewe ni nani? Ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. La ilaha illa Allah. Tumefahamiana hapo? Masufi wakawa wameirukia hiyo hadithi wakisema hivyo kwamba mradi wa Najdi hapa ni huko, wakaweka mpaka ramani, wakaonyesha katika ramani kwamba sasa angalia Mtume alipokuwa Madina, angalia mashariki hii hapa, na hii ndio Najdi. Lakini alulama yukhalifunahum fi dhalik, maulama wale shurahu alhadith ambao wapo hata kabla ya kuwepo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wakawa wameweka wazi kuhusiana na hadithi hii na kuhusiana na An-Najd. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama hakukuwa na kitu kinaitwa Najd au kuna mji fulani unaofahamika katika zama za Mtume sallama katika mwambao wa Jaziratul Arab unaitwa Najd. Hakuna jambo kama hilo. Jaziratul Arab zama za Mtume alayhi salatu wassalam hakukuwa na mji unaitwa An-Najd, bali An-Najd katika lugha ya Kiarabu huwa martafa'a min al-ardi. Najd katika lugha ya Kiarabu ni kile ambacho kinakuwa juu katika ardhi, yani kama vile kimlima au kadha, yani katika ardhi kunakuwa na eneo linaitwa An-Najd. Tumefahamiana hapo? Na kwa kuwa kunakuwa na eneo linaitwa At-Tihama. Sasa mradi wa Najd ni ile sehemu iliyoinuka katika ardhi. Walaysa almuradu bihi almusamma ay alism, mradi wake sio jina la eneo. Mradi wa Najdi inakuwa ni nini ya ikhwata? Inakuwa ni sehemu iliyonyanyuka katika ardhi. Ama mradi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi Abdullah ibn Umar alipokuwa anaizungumzia An-Najd ambayo kuna matetemeko, ambayo hiyo hiyo Najdi ndio kunatokea fitan ambazo zinakuwa dhidi ya umma, ni nahiyatul mashriq, ni upande wa biladul mashriq. Na ndio maana katika hadithi ya Abdullah ibn Umar iliyotangulia akasema wa huwa mustaqbilul mashriq, hali ya kuwa alisimama juu ya mimbar akaelekea upande wa al-mashriq, yani mradi wake ay biladul mashriq, alisimama kuelekea mashariki, akamwambia kwamba alfitnatu hahuna, fitna inatokea hapa, inatokea mashariki, matetemeko, majanga mbalimbali ya kupata huu umma yanatokea hapa nahiyatu madha al-mashriq, yanatokea upande wa mashriq.
Raitum kaifa ya mashaikh. Kwa hiyo Najdi mradi wake ni nahiyatul mashriqi. Haya maneno man alladhi qala bihi, ameyasema nani? Qala al-Khattabi rahimahullah ta'ala, sahibu maalim sunan. Anayasema al-Imam al-Khattabi rahimahullah ta'ala, anasema Najd nahiyatul mashriq, Najd ni upande wa mashriqi. Wa man kana bil madinati, ay madinata an-nabi alayhi salatu wassalam, kana najduhu badiyata al-iraqi wa nawahiha. Yule anayekuwa katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, najidi yake ni upande wa ubedui wa Iraqi, ule mwambao wa vijiji vya Iraqi na pande zake. Kwa hiyo inaingia ile Iraqi, inaingia miji ya Farisi, miji ya Khurasan, ile Irani, ile ule mwambao wote ule, ile miji yote inaitwa biladu madha? Biladu al-mashriq. Na hapa maneno yanasema al-Imam al-Khattabi rahimahullah ta'ala, wao wakisema kwamba biladu al-mashriq wanakusudia Iraq na mwambao wake na zile pande zake. Anaeleza al-Imam al-Khattabi rahimahullah ta'ala, al-Khattabi rahimahullah ta'ala, Najd nahiyatul mashriq, Najd ni zile pande za mashriqi, yani biladul mashriqi. Wa man kana bil madina, na yule anayekuwa katika mji wa Mtume, anayekuwa Madina, kana najduhu badiyatan iraqi wa nawahiha, najidi yake inakuwa ni vile vijiji au vile vitongoji vya Iraqi na pande zake, inaingia Irani na miji mingineyo ambayo iko katika huo mwambao wa Iraqi. Zote hiyo miji inaitwa biladu madha? Inaitwa biladul mashriq. Wa hiya mashriqu ahliha, na hii Iraqi ndiyo mashriqi ya watu wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama anaelekea mashriqi, alisimama kuelekea wapi? Iraqi. Aidhum kaif. Lakini pia tukiangalia katika tarehe na historia Iraq, wale ambao walimuua Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, sahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na khalifa watatu wa Mtume alayhi salatu wasalam, walijikusanya kutokea Iraqi na Basra, ambao Basra ni mji katika Iraqi, wakachomokea huko, wakaja wakamuua Uthman ibn Affan. Lakini kabla yake Umar ibn al-Khattab aliyemuua ametokea Mashriq, Abu Lu'lu al-Majusi ametokea Mashriq, bilad al-Mashriq, katokea miji ya Faris, miji ya Irani. Al-Majusi aliyemuua Umar ibn Khattab. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu aliuawa Iraqi. Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu alipigwa mshale, wakamuibia, wakataka kumuua katika miji ya nini? Ya Iraqi. Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu aliuawa katika miji ya Iraqi. Walimuita ili wamfanye kiongozi wao, baadaye alipofika wakamkataa, akamwambia basi niacheni nirudi nilikotoka. Wakasema la. Niacheni basi niende katika jihadi fi sabilillahi, la. Niacheni basi niende kwa Yazid ibn Muawiya nimpe bai'a, la. Baadaye wakamuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Zaid ibn Ali ibn al-Husayn. Zaid ibn Ali ibn al-Husayn. Huyu Zaidi ni mtoto wa Ali, na Ali ni mtoto wa Husayn, na Husayn ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib, yani kwa maana mjukuu wa Husayn. Na yeye pia watu wa Iraqi ndio waliomuua. Baadhi ya ikhwatah ahlul baiti wengi, ahlul baiti wengi wamefia katika biladul mashriq, hii miji ya Iraqi hii na mwamboyo mwambao wa Irani wa maila dhalika. Wengi katika Ahlul Bait wamekufa. Tumefahamiana hapo mashaikh? Aiywa. Na huko ndiko ambapo kuna azalazil wal fitan, huko ndo kuna zalazil na fitan. Kwa hivyo hili tulitaka tulifahamishe hivyo kwamba Najidi hii ambayo ipo sasa hivi haikuwepo zamani. Hili ni jina ambalo limezalikana. Hata hii Dar es Salaam kuna maeneo yalikuwa yanatambulika jina kubwa, lakini baadaye likazalika jina jingine. Kwa mfano kama hapa tulipo hapa Vingunguti Butiama, zamani haikuwa hivyo. Zamani ilikuwa inachukua jina hili moja, Vingunguti Miembeni. Baada ya kupanuka mji ukapanuka huku ukapanuka huku ukapanuka kule, wakasema hapana, basi hii hapa ni nini? Wakaikata. Sisi tukawa tuko Vingunguti Butiama na kule wakabakia Vingunguti Miembeni. Lakini kabla haijakuwepo Vingunguti Butiama, ni jambo ambalo limezalikana. Kwa hiyo hata Najd ilizalikana, jina hili limezalikana katika miji ile ya Hijaz, lakini kabla halijakuwepo. Laitum kayfa ya mashaikh, halikuwepo zama za Mtume alayhi salatu wasalam. Jaziratul Arab hakukuwa na mji ambao unaitwa Najd, bali katika kila mji kunakuwa na Najd na kunakuwa na nini, na Tihama. Hadhihi hiya. Kwa hiyo asufia ahlul bid'a hawana dalili katika yale ambayo wanayasema. Wallahu ta'ala a'lam. Tunarudi katika Riyadhus Salihin. Naam, leo katika Riyadhus Salihin tuna mlango mpya, babu istiqama, mlango unaozungumzia istiqama. Istiqama ni jambo ambalo ni muhimu kwa Muislamu kuwa nalo, kwamba awe ni mustaqiman ala amri Allah azza wa jalla, awe na istiqama katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na istiqama haina maana ya kwamba yani mtu aonyeshe kama vile yani ana yani dibounce hivi au kadha, au mtu amekasirika hivi au hapana, sio maana hiyo, sio maana hiyo. Istiqama maana yake ni luzumu almanhaj alqawim was-sirat almustaqim, luzumu almanhaj alqawim was-sirat almustaqim. Istiqama maana yake ni kulazimiana na manhaji ya sawasawa, was-sirat almustaqim, na njia iliyonyooka. Hiyo ndiyo maana ya istiqama. Istiqama ni kulazimiana na almanhaji alqawim, kulazimiana na manhaji ya sawasawa, was-sirat almustaqim, na njia iliyonyooka. As-sirat almustaqim, as-sirat almustaqim, ukijua as-sirat almustaqim umejua almanhaj alqawim, manhaj ya sawasawa. Yaani kwa maana kama kujua kama manhaj ya sawasawa ni ipi, manhaj ya sawasawa ni at-tamassuku bil kitabi was sunnati ala fahmi salafi salih. Hiyo ndo almanhaj alqawim. Manhaj ya sawasawa ni kushikamana na Qur'ani na kushikamana na sunna kupitia ufahamu na mafundisho na maelekezo ya wema waliotangulia, masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliofuata kwa wema. Hiyo ndo almanhaj alqawim. Ufate Qur'an, ufate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufate maelekezo na mafundisho ya wema waliotangulia na wale waliofuata kwa wema. Ukiwa katika hapo, katika hili, basi wewe uko katika almanhaj alqawim. Na as-sirat almustaqim As-siratul mustaqim, kufuata njia iliyonyooka. As-siratul mustaqim, alipoulizwa Al-Hasan Al-Basri, ayo naam, alipoulizwa Abu al-Ali ar-Riyahi ahadu sadati tabi'in kuhusiana ma maana as-siratul mustaqim, akaeleza kwamba as-siratul mustaqim ni ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa sahibah, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa sahibah. Akasema as-siratul mustaqim ni mtume sallallahu alayhi wasallama na maswahaba zake wawili Abu Bakr wa Umar. Allahu akbar! Hiyo ndo as-siratul mustaqim. Laitum kayf ya mashayikh. Na hii riwaya ameipokea al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala biisnadin hasan katika tafsiri yake, tafsiru at-Tabari, alipoelezea as-siratul mustaqim akataja maneno ya Abu al-Ali ar-Riyahi, akasema kwamba ni ar-rasul wa sahibahu Abu Bakr wa Umar. Njia iliyonyoka ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni Abu Bakr na Umar. Yule bwana alipomuuliza Abu al-Ali ar-Riyahi kuhusiana na as-siratul mustaqim, akampa majawabu haya. Alienda kwa Al-Hasan al-Basri akamuuliza kwamba, akamwambia kwamba nimemuuliza Abu al-Aliya ar-Riyahi kuhusiana na maana ya as-siratul mustaqim, akanambia kwamba hii as-siratul mustaqim maana yake ni Abu Bakr na Umar. As-siratul mustaqim maana yake ni Abu Bakri na Umar, yani kwa maana ni ar-rasul wa Abu Bakr wa Umar. Al-Hasan al-Basri akasema qad sadaqa wa nasah, qad sadaqa wa nasah, amesema kweli na amenasihi. Kwa nini? Kwa sababu Abu Bakr as-Siddiq na Al-Faruq Umar wao ndio viongozi wa Khulafa ar-Rashidin, na Khulafa ar-Rashidin ni viongozi wa as-sahaba. Kuonekana kwamba amesema kwamba ili uweze kusimama katika njia iliyonyooka unatakiwa ushikamane na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na Abu Bakri na Umar ambao ni viongozi wa Khulafa ar-Rashidin, na ushikamane na hao wote Khulafa ar-Rashidin ambao ni viongozi wa masahaba. Na hapo ndipo ambapo unapokuwa umeshikamana na as-siratul mustaqim, na hapo ndipo ambapo utakapokuwa umepata, yani utaweza kupata yale waliyopata wao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat. Kwa maana wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansari na wale waliowafuata kwa wema, yani fi kulli asrin wa masr, katika kila zama, yani mtu akawa amewafuata masahaba muhajirina na ansar katika kila zama na katika kila sehemu. Kwa hiyo watu hao Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, Allah amewaandalia pepo ambayo pepo hiyo inapita chini yake mito. Kwa hiyo pale utakapokuwa umewafuata wale as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, ukawafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na wewe utakuwa mfano wao, utakuwa kama wao, utapata ujira kama wao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila zama. Wao wameandaliwa pepo na wewe pia unapata pepo, kwa sababu Allah amesema walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, kwa na wao wanapata. Allah akasema radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannat.
Hii ni manqaba kubwa Sheikh. Kwa hiyo yule mwenye kushikamana na as-siratul mustaqim ni kule mtu kuthibiti kwake katika Qur'ani na Sunna na mafundisho na mwenendo wa wema waliotangulia masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliowafuata kwa wema. Huyo ndo atakuwa ni mustaqim, huyo ndo almustaqim ya Sheikh. Manhaji yake, mwenendo wake, mambo yake yote, ule mpangilio wa ibada zake, itikadi yake, kila kitu, yandhuru salaf, anawatazama wema waliotangulia wamefanya nini. Pale walipofanya anafanya, na pale ambapo wamestop hawajafanya na yeye hafanyi. Waqul bima qalu, sema waliyosema as-salafu salih, wasluku sabila salafika salih, pita katika njia, tafuta njia ya wema wako waliotangulia. Fa innahu yas'uka ma wasi'ahum, yatakutosheleza yale yaliyowatosheleza wao. Imamu Ahdi Sham al-Auza'i. Kwa hiyo yale yaliyowatosha salafu salih ndio hayo hayo. Kwa hiyo jambo lolote lile, nidhamu yoyote, mpangilio wowote, mfumo wowote, la budda an tandhura salafa salih madha fa'alu, lazima watazame wema waliotangulia walifanya nini, yale ambao waliyafanya na wewe unayafanya hayo hayo, na yale walioyaacha unayaacha. Sasa kwa hali hiyo utakuwa katika as-sirat al-mustaqim, kama alivyosema Sayyidu Tabi'in Abu al-Adi ar-Riyahi rahimahullah, na akawa amelisadikisha hilo Al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu. Wa hakikatu al-istiqama, hakika ya istiqama ni suluku sirati al-mustaqim, ni kupita katika njia iliyonyooka. Hakika ya istiqama ni kupita katika njia iliyonyooka. Na njia iliyonyooka ni ipi? Ni kushikamana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho na maelekezo na mwongozo wa masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia waliowafuata masahaba kwa wema katika aimma. Hiyo ndo as-siratul mustaqim. Wa huwa ad-dinul qayyim, nayo ndo dini ya sawasawa. Min ghairi ta'riji anhu yamnatan wala yasra, bila kupinda kuelekea kulia wala kushoto, nyoka moja kwa moja, nyoka moja kwa moja ya Sheikh. Usipinde Qur'ani na Sunna, ufahamu wa wema waliotangulia na maelekezo yao na mafundisho yao na nidhamu yao na mpangilio wao, unapita humo humo, usiende kulia wala nini wala kushoto, nyoka moja kwa moja. Hiyo ndio hakika madha, ndio hakika istiqama. Istiqama sio mtu kuwa na mabafu hivi kina nini kadha, ukimwangalia hivi naogopesha amekasirika. Hiyo sio istiqama hiyo, au ukali ukali au nini kadha, kutukana, sio istiqama hiyo. Istiqama unasimama kwenye Qur'ani na Sunna kupitia mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliowafuata kwa wema. Khalas, hiyo ndio istiqama, hiyo ndio istiqama Sheikh. Wa aslu listiqama, na asili ya istiqama, istiqamatul qalbi thumma aljawarih ba'dah. Asili ya istiqama ni kule moyo kusimama katika istiqama, moyo unyoke, unaanza moyo kisha viungo vingine, kwa maana unakuwa na istiqama fil batin wal dhahir, unakuwa na istiqama kwa dhahir na kwa batin.
Moyo unakuwa umesimama katika istiqama, viungo vyako vinakuwa vimesimama katika istiqama. La ta'rija anil istiqama yamnatan wala yasra, hakuna kupinda kuelekea kulia wala kushoto, unanyoka, unanyoka shekhe. Kwa hiyo ndiyo hakikatul istiqama, unasimama katika taatullahi azza wa jalla. Na hapo katika istiqama, kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, wa yadkhulu fi dhalika at-ta'atu kulluha, na inaingia katika hiyo istiqama kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, utiifu wote unaingia, fi'lu ta'at inaingia hapo, kufanya mambo yote ya utiifu, wa tarkul manhiyat, na kuacha mambo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, yote uyaache. Kwa maana umtii Allah subhanahu wa ta'ala na uache makatazo yote. Hapo wewe ndipo utakapokuwa umesimama katika istiqama. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kwamba lazima tuwe na msimamo, lazima tuwe na istiqama. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fastaqim kama umirt, kuwa na istiqama kama ulivyoamrishwa. Kwa maana usimame katika Qur'ani na Sunna, kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyofundisha masahaba, kwa maana upitie katika ule ufahamu wao. Waqala azza wa jalla, na akasema azza wa jalla kuelezea matunda na faida ambayo wanayapata wale ambao wameishi katika istiqama. Wewe ukaishi hali ya kuwa umesimama kwenye Qur'an, umesimama katika sunna, umesimama katika fahamu salafi salih, yale waliyofanya wema waliotangulia masahabu wa Mtume unayafanya hayo hayo, yale walioyaacha na wewe unayaacha. Itikadi yako ndio itikadi ya masahaba na wale waliofuata masahaba kwa wema. Ibada zako ni ibada za masahaba walizozifanya. Tafsiri yako kuitafsiri Qur'ani na hadithi, unachukua manhaji ya masahaba na misingi yao walioipitia. Nidhamu na mwenendo wako na maisha yako ni maisha ya masahaba na vile walivyokwenda. Ukasimama katika taati Llahi azza wa jalla na ukawa unaacha maasi Llahi azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Wakawa na msimamo vipi? Yani wakawa na msimamo kwa kufanya mambo vile alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa muongozo wa masahaba, kwa sababu masahaba wao ndio waliomfahamu Mtume alayhi salatu wasalam. Kisha mtu akawa na msimamo ala amri llahi azza wa jalla. Tatanazzalu alaihim almalaika, siku wanakufa wale ambao walikuwa na msimamo katika dini, walikuwa wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na wala hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Siku wanakufa malaika wanawateremkia, wanawambiaje? Alla takhafu wala tahzanu, kama nyinyi madamu mlisimama katika msimamo wa Allah subhanahu wa ta'ala, muliishi katika msimamo wa dini, hamkuwa katika maasiya, hamkuacha manhaji ya mtume na masahaba wake, msiogope. La takhafu wala tahzanu, msiogope na wala msihuzunike. Lakini wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, bashirieni kwamba nyinyi mtaipata pepo ambayo mlikuwa mnahaidiwa wakati mko duniani. Yani mtu hapa alipokuwa anakufa sasa anafikiria kwamba hapa nikifa nitakaa kaburini, kuna mambo yanawezekana yatatokea huko, Kuna almalakani, tumefahamiana hapo. Kuna malaika wawili watakuja kuniuliza, kuna kadha na kadha. Sasa malaika wanakuja wanamwambia kwamba la tastawhish, usije ukajiona kwamba wewe ni mpweke abadan, kwamba umewaacha wema wenzako ambao ulikuwa nao duniani. Tambua kwamba sisi nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Kwa hiyo kwanza wanambashiria pepo, abshiru bil janna, bashirieni pepo kwamba mtaipata ambayo mlikuwa mnahaidiwa. Na mtambue nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni mawalii wenu katika maisha ya duniani na akhirah. Sisi ni mawalii wenu katika maisha ya duniani na akhirah. Kwa maana ukiwa katika msimamo basi una aulia, hata ukiwa katika sehemu ambayo kuna maasiya, kuna watu ambao wameihalifu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukajiona mpweke shekhi, usijione mpweke. Kuna auliyaullahi salihin, wao wako pamoja na wewe. Allahu akbar, hadha huwa. Usije ukajiona mpweke shekhi, kuna auliyaullahi salihin wako pamoja na wewe. Kwa hiyo endelea kushika, maadamu uko katika haki, endelea kushika, ishike haki, usiachie. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni mawalii wenu. Na alwaliyu huwa almuhibbu an-nasir, wali ni yule kipenzi ambaye pia anakunusuru. Kwa sisi ni vipenzi vyenu, ni mawalii wenu, tunakupendeni na tunakunusuruni. Fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, na katika maisha ya akhirah. Sasa akhirah mnapata nini huko? Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, huko akhirah mtapata yale mambo ambayo nafsi zenu zitakuwa zinatamani. Walakum fiha ma tad'un, na pia mtapata huko akhirah yale mambo ambayo mtayahitaji. Ukitamani jambo huko akhirah unalipata. Lakini pia ya ikhwata, ukitaka jambo kama nataka kitu fulani unapata pia. Lakini jambo kubwa kuliko yote, yule almustaqim ala dini llahi azza wa jalla, ambaye amekufa hali ya kuwa ana istiqama, atapata faida kubwa, na hiyo ni nuzulan min ghafurir rahim, nuzulan min ghafurir rahim. Mtapata mapokezi ya mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Mtapata mapokezi ya mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Na katika hii aya tunapata faida ya ikhwata, kwamba wewe una istiqama, umeishi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, Allah waridhie. Sasa wakati unakufa unaogopa kwamba naam, mimi nimeishi katika istiqama, nimeishi katika manhaj, lakini mimi kama binadamu ni khataun, lazima nitakuwa na makosa Sheikh. Kullu ibn adama khata'un, kila mwanadamu lazima awe na makosa. Sasa haya makosa yatakuwaje haya? Wakakwambia kwamba ni nuzulan min ghafurir rahim, utapokelewa na mwingi wa msamaha. Kwa hiyo siogope, utasamehewa. Mwingi wa huruma, kwa hiyo atakusamehe. Wanakuondoa nini? Wanakuondoa wasiwasi Sheikh. Kwa hii ndio faida nyingi miongoni mwa faida za mtu kuishi katika istiqama, akaishi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha maasi, akawa yeye ni abdan lillah fi jamii al-lahadhat, yeye ni abdun lillah fi jamii madha, fi jamii al-lahadhat, kila nyakati wewe unakuwa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha maasi. Raitum kaifa ya mashayikh. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wanasema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, Hawatakuwa na hofu juu yao na wala hawatahuzunika. Hawatakuwa na hofu juu yao na wala hawatahuzunika. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha, hao ndio ambao ni watu wa peponi na huko peponi watakaa milele. Jazaan bima kanu ya'malun, yakiwa hayo ni malipo ya yale waliokuwa wakiyafanya. Hayo ni malipo ya yale waliokuwa wanayafanya. Kwa zile ibadati ulizozifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakupa jazaa, anakulipa birahmatihi wa fadlihi, kwa rehema zake na kwa fadhila zake. Si kwamba hayo matendo ndo thamani ya hiyo pepo, abadan, la, abadan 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 abadan. Yani si kwamba hiyo swala yako na funga yako na zaka yako kwamba unanunua pepo, hapana, sio thamani hiyo, bali kwa kule kufanya mambo hayo Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa, lakini sio thamani. Allah kwa rehema zake na fadhila zake atakulipa pepo. Kwa nini? Kwa sababu umetekeleza yale ambayo alikuamrisha. Hadithi ya Abdullah ibn Umar au hadithi ya Abi Amri, hadithi ya Abi Amri وقيل أبي سفيان ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال، أنا سمع قلت يا رسول الله، قلت يا رسول الله، nilisema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ewe Mtume wa Allah, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, niambie ewe Mtume wa Allah jambo lolote katika Uislamu, niambie kauli yoyote katika Uislamu, sitokuja kumuuliza yoyote isipokuwa wewe. Niambie jambo ambalo sitokuja kumuuliza mwingine. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwa na msimamo, yani kuwa ni mwenye kufuata Qur'ani na Sunna na mafundisho yangu. Fuata Qur'ani na Sunna na mafundisho yangu, hiyo ndio istiqama. Hadithi hii amepokea al-Imam Muslim. Kwa hiyo kuwa na msimamo, aseme Rabbuna Allah, na kisha awe ni mwenye kushikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bifi'li ta'at wa tarki almanhiyat, mambo yote ya utiifu ayafanye na makatazo yote ayache. Hiyo ndio hakikatul istiqama. Na akbarul ma'murat, maamrisho yaliyokuwa makubwa na utiifu uliokuwa mkubwa ni at-tauhid, ni mtu kushikamana na tauhid, kushikamana na manhaj. Na akbar almanhiyat, makatazo yaliyokuwa makubwa ni ashirku billahi azza wa jalla, ni mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo kubwa mtu ashikamane na tauhid, asiabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na makatazo makubwa ya kuyaacha ni ashirku billahi wal kufr, aachane na shirki, aachane na ukafiri, awe ni muqbilan ila Allah azza wa jalla, awe ni mwenye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya mema na kuachana na maovu. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim rahimahullah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qaribu wasaddidu wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalihi. Qalu wala anta ya Rasul Allah, qala wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlin.
Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea alayhi salatu wasallam kwa hadithi Abi Huraira, anasema qaribu wasaddidu, qaribu wasaddidu, fanyeni matendo kwa uwiano, yani kati na kati, yani msichupe mipaka na wala msizembee, msichupe mipaka na wala msizembee, bali mfanye kwa uwiano kati na kati. Qaribu, fanyeni matendo, fuateni huu Uislamu kwa uwiano, yani kwa kati na kati, yani min ghairi alghulu wala taksir, bila ya kufanya ghulu, kuchupa mipaka, wala kufanya nini, kufanya taksiri wala kufanya uzembe. Wasaddidu, kwa maana kuweni na msimamo, yani istaqimu. Wasaddidu, kuweni na msimamo. Wa'lamu, natambueni, annahu lan yanjua ahadun, hatakuja kuokoka, hatakuja kuokoka yoyote, minkum, katika nyinyi, biamalihi, kwa matendo yake. Hapo anaelezea alayhi salatu wassalam kwamba matendo siyo thamani ya yale utakayopewa na Allah. Al-amal min asbabi najati, matendo ni sababu ya kuokoka. Walaysa thamanan linnajah, siyo thamani ya kuokoka na moto, na wala siyo thamani ya kupata pepo. Raitum kaif ya mashaikh, raitum kaif. Alayhi salatu wassalam sema qaribu wasaddidu, qaribu wasaddidu, fanyeni matendo kwa uwiano, msichupe mipaka na wala msinini na wala msizembee. Yani hapa Mtume akatahadharisha ghulu na aljafa, msichupe mipaka mkawa na tashaddud mkapitiliza, kwa sababu dini itawashinda, na wala msizembee mkaacha mambo katika dini mkawa wazembe. Wasaddidu, kuweni mna msimamo, kwa maana fanyeni matendo kama yalivyokuja katika Qur'ani na Sunna kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mliopokea kwa masahaba. Wa'lamu, natambueni, annahu la yanjua ahadun minkum bi'amalihi, hakuna yeyote atakaye okoka atakaye nasuka katika nyinyi kwa matendo yake. Qalu wala anta ya Rasulullah, wakasema hata wewe ya Rasulullah. Qala wala ana, akasema hata mimi, illa, isipokuwa ayataghammadani Allahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kunifunika birahmatihi, kwa rehema zake. Allah subhanahu wa ta'ala anifunike na anistiri kwa matendo ya, kwa anistiri kwa nini? Kwa rehema zake, wa fadlin, na fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim, hadithi amepokea al-Imam Muslim. Wal muqaraba alqasdu alladhi la ghuluwa fihi, maana ya muqaraba ni alqasdu, ni ile qasdu, ni kukusudia matendo, kukusudia kufanya matendo, matendo ambayo la ghuluwa fihi, hayana ghuluu, kupitiliza mipaka, wala taksir, wala kuzembea, yani unafanya vile vile kama ilivyokuja. Wasadad alistiqamatu walisaba, ni mtu kuwa na istiqama na kuipatia haki kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile wayataghammadani Allah ay yulbisuni wa yasturuni, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kunivisha, awe ni mwenye kunistiri kwa rehema zake. Kwa hiyo al-a'malu salihah, matendo mema ambayo mwanadamu anayafanya siyo thamani ya kulipwa pepo, bali ni nini ya ikhwata?
bali ni sababu ya kulipwa pepo. Taitum kaifa ya mashaikh? Kuna yani mara nyingi utakapokuwa umeona kwamba, ukiona kwamba matendo ni thamani, right, ukiona kwamba matendo ni thamani ya kupata pepo, yale mazuri ambayo Allah ameandalia, amewaandalia waja wema, basi utambue kwamba utakuwa na ile ghururu nafsi, utakuwa kama kile kidume kile ambacho kilikuwa kinampa mauidha bwana mmoja ambaye alikuwa anafanya maasi. Kuna bwana mmoja alikuwa amefanya maasi, kukawa kuna mcha Mungu mmoja au bwana mmoja ambaye alijiona kwamba yeye ni mcha Mungu zaidi, anampa mauidha, bwana acha maasi. Huyu anasema inshallah nitaacha, inshallah niombee dua, acha kadha, nitaacha tu inshallah. Mpaka mwishoni akawa amemwapizia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe. Tumefahamiana hapo? Hii ni ghururu nafsi, yule kujiona, ujuaji huo unaitwa ujuaji, kwamba Allah hatakusamehe na wala hatakuhurumia Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akasema da'ni ma'a rabbi, wewe niache mimi na Mola wangu. Huyo anasema kwamba Allah hatakusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala akasema man alladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan, nani ambaye ananiapizia mimi kwamba sitomsamehe fulani? Fa inni ghafartu lahu wa ahbattu amalak, mimi nimemsamehe na wewe ambaye anaapizia basi nimeyaporomosha matendo yako. Kwa ni ile ghururu nafsi ya Sheikh. Hata katika majaru da'wa ukakuta mtu mara kamtia fulani motoni, mara mwingine kamtia peponi, mara sijui kafanya kadha, mara fulani kadha na kadha. Ya Sheikh, pepo ni kubwa Sheikh. Rait, pepo ni kubwa, ardhuha ka ardhi samawati wal ardh. Raitum kaifa ya mashaikh? Pepo ni pana, mapana yake ni kama ardhi, mbingu na ardhi, kama mapana ya mbingu na ardhi. Sasa hiyo kazi sio kazi yako, hii sio kazi yako. Kazi ya kuweka motoni ni kazi ya Allah tabaraka wa taala wa taqaddasa wa tamajjad. Kwa hiyo almuhim ni mtu kusimama katika nini? Alistiqama. Qala alulama, wamesema ulama, maana alistiqama, na maana istiqama luzumu ta'ati Allah ta'ala, ni kulazimiana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, wakasema wa hiya min jawami'il kalimi, nayo hii ni katika jawami'ul kalimi, yani maneno mafupi yenye maana pana. Tumefahamiana hapo? Neno istiqama ni katika jawami'ul kalim, yani maana ya jawami'ul kalim ni maneno ambayo yanakuwa ni machache mafupi, lakini maana yake inakuwa ni pana. Wa hiya nidhamul umuri wa billahi tawfiq, nao ni nidhamu na mpangilio wa mambo, wa billahi tawfiq. Yani kwa maana hii istiqama ni kupita katika nidhamu ya Qur'ani na Sunna ala fahmi salafi as-salih. Wewe ukiwa katika hilo basi utakuwa na nini? Utakuwa na al-istiqama. Akasema al-Hafidh an-Nawawi, babu at-tafakkuri fi 'azimi makhluqati Allah ta'ala wa fana'i ad-dunya wa ahwali al-akhirah wa sa'ir umurihima wa taqsir an-nafsi wa tahdhibiha wa hamliha ala al-istiqama. Anasema al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, babu at-tafakkur fi 'azimi makhluqati Allah, mlango uliokuja kubainisha wajibu wa kutafakar, wajibu wa kutafakar katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala vikubwa, wa fanai dunya, na kufikiria kuhusiana na mwisho wa dunia kwamba dunia itaisha, Lakini wa ahwali al-akhirah, na kufikiria vile vitimbi na matatizo ya akhirah ambayo yatapatikana. Wasailu umurihima, na mambo ambayo yanapatikana katika dunia na akhirah, yani mambo ambayo yanapatikana katika dunia na yale yanayopatikana akhirah. Lakini pia mtu afikirie taksiri nafsi, uzembe wa nafsi, nafsi namna inayofanya uzembe, wa tahdhibiha, na kuisafisha na kuiadabisha nafsi yake, wa hamliha ala istiqama, na aibebe, aiamrishe nafsi yake na kuibeba katika msimamo. Atafakkur ya ikhwa, atafakkur nini maana atafakkur? Atafakkur inaingia katika vitu vingi mno, katika mambo ambayo ni jauharia na mambo ambayo ni hisia, yote hayo yanaingia katika nini? Atafakkur wa tafkir. Atafakkur huwa an ya'mala au an yu'mila al-insanu fikrahu. Tafakkur ni mtu kuitumia fikra yake fil amri, katika jambo, hatta yasila bihi ila natija almatluba, mpaka kupitia jambo hili aweze kufikia katika natija na malengo anayoyataka. Atafakkur an ya'mala al-insan fikrahu au an yu'mila al-insan fikrahu, ni mtu kuitumia fikra yake fil amri, katika jambo fulani, hatta yasila fihi au bihi ila natijati almatluba, mpaka afikie katika natija ambayo inayotakiwa. Kwa maana ukiambiwa kwamba ufikirie akhira, basi uitumie fikira yako kufikiria kwamba akhira kutakuwa na nini, kuna mambo gani, wama ila dhalika, kuna janna na ndani ya pepo kuna nini, kuna nar na ndani ya moto kuna nini, kuna adhabu. Ufikirie, je, hiyo adhabu utaweza kustahimili? La budda an tu'mila madha alfikra wal aql, uifanyishe kazi akili yako na fikra yako kujua kwamba Allah ameweka moto, ameweka pepo, moto kawawekea kina nani na pepo kawawekea kina nani. Lazima hilo. Na baadhi ahli ilmi wakasema maani at-tafakkur ni i'malu al-aqli fi shay'in au fi waqi'in, ni kuifanyisha kazi akili katika kitu au katika tukio fulani, warabtuhu bil ma'lumati sabiqa, na kuifungamanisha na yale maalumati yaliyotangulia. Yani umetangulia kukupa maalumati, sasa likaja jambo unalipima kwa ile elimu na ule utambuzi uliokuwa nao. Lakini pia kwa nini ufanye hivyo? Litafsirihi, hili jambo lililokuja upate kulitafsiri, au isdari hukmin alayhi, au uweze kulitolea hukumu kwamba unaona jambo hili limekuja, ukalitengenezia, ukaangalia ile maalumati uliyopewa yaliyotangulia, ukayafanyia rabt. Tumeelewana hapo? Yale maalumati yaliyotangulia ukiyafungamanisha na hili jambo ambalo lililopo sasa hivi, ili upate kulitafsiri na kulihukumu jambo hilo kupitia hayo maalumati. Kwa kila jambo linahitaji at-tafkir, na kila tafkir inahitaji maalumati sabiqa. Kwa hiyo hapa al-muallif al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah anatuambia babun fi tafkiri, mlango uliokuja kubainisha uwajibu wa mtu kuifanyisha kazi akili yake juu ya kufikiria, Fi adhimi makhluqati llah, kuhusiana na viumbe vikubwa vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah ameumba mbingu? Kwa nini ameumba ardhi? Kwa nini ametuumba sisi binadamu? Fikiria hilo. Lakini ingiza katika akili yako, fikiria kwa nini hii dunia inaisha, wa fanai ad-dunya, kwa nini hii dunia itafika kipindi itakwisha? Ad-dunya hiya al-faniya. Kwa nini akhira hiya al-baqiya? Kwa nini akhira inabakia? Fikiria, lazima kila mwanadamu ayafikirie hayo. Wasaili umurihima, na mambo mengine yanayofungamana na dunia na akhira, kwamba kwa nini Allah kaweka ibada duniani, tunafanya ibada ili iweje? Kwa nini Allah ametuumba? Lakini huko akhira kuna moto, kuna janna, kuna ahwal yaum alqiyama, kuna vitisho na vitimbi vya siku ya kiyama, kuna kusimama katika arasati alqiyama, kusimama kwenye viwanja vya kiyama, kuna mateso kabla ya kuingia peponi kwa wale ambao wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yote hayo, kuna shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wale ahlu tauhid was sunna. Wa taksiri nafs, pia ufikirie kwa nini nafsi pamoja na kuwepo yote haya, nafsi inakuwa ni nzembe, inafanya uzembe, inazembea. Kwa nini nafsi inazembea? Wa taksiri nafsi, na uzembe wa nafsi. Wa tahdhibiha, sasa na kule kuiadabisha na kuisafisha na kuitengeneza nafsi. Wa hamluha au hamliha ala istiqama, na kuibeba katika msimamo, kwamba isimame katika Qur'an na Sunna ala fahmi salafi salih, isimame katika taa na iepukane na maasiya. Haya ni mambo ambayo yanahitaji atafakkur, mtu afikirie. Mtu akifikiria hilo na yale mambo ambayo yapo, moto umeandaliwa kwa ajili ya watu ambao wamefanya madhambi na pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Hiyo tafkiri itabidi aisafishe nafsi yake asubuhi na jioni, usiku na mchana, aibebee katika istiqama, ili awe miongoni mwa watu wa peponi na ili asiwe miongoni mwa watu wa wapi? Watu wa motoni. Hadhihi hiya natija, hadhihi hiya madha an-natija. Allah amwepushe na moto, amuingize peponi. Na hii ndiyo maana ya atafakkur. Hiyo ndiyo maana ya nini? Ya atafakkur. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuwe ni wenye kufikiria, kuzitumia akili zetu kufikiria mambo ambayo yataweza kutufikisha katika mwisho uliokuwa mwema. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, qul innama a'idhukum biwahida, sema ewe Muhammad alayhi salatu wasalam, kuambia wale mujrimini almuanidina almukadhibin, wale wakaidi, wale wanaokukadhibisha ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie innama a'idhukum biwahida, mimi nakunasihini na kupeni mauidha bikhaslatin wahida, kwa jambo moja, na kupeni mawaidha kwa jambo moja. Ni lipi? An taqumu lillahi mathna wa furada, simameni katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa wawili wawili au mmoja mmoja, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tatafakkaru, kisha fikirieni. Ma bisahibikum min jinna, hakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama yeye ni majnun, hakuwa ni kichaa wala sio shair, la abadan. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kukuonyeni, amekuja kukuogopesheni na adhabu iliyokuwa kali. Wakala azza wa jalla, na amesema azza wa jalla, Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuziumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kule kubadilika usiku na mchana. Unaona mbingu hii hapa ni kiumbe kikubwa, na ardhi vile vile, mbingu saba na ardhi saba, na kule kubadilika usiku na mchana, na nidhamu haijabadilika. La ayati li ulil albab, hizi ni aya na ni alama kwa wale ambao wana akili, kwa wale ambao wana akili. Akina nani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao kwa kule kuviona mbingu na ardhi na kuona yale mabadiliko ya usiku na mchana, wakajua kwamba sisi tumeumbwa kwa lengo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa yadhkuruna Allaha qiyaman, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wamesimama, wa qu'udan, na hali ya kuwa wamekaa, wa ala junubihim, na hali ya kuwa wamelalia mbavu zao, hali ya kuwa wamelala. Lakini si hivyo tu, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wakawa wanafikiria kuhusiana na uumbwaji wa mbingu na ardhi. Allah, kwa nini kaumba mbingu? Kwa nini kaumba ardhi? Kwa nini kaumba vilivyoko ndani ya ardhi na vilivyoko ndani ya mbingu? Wakasema rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Allah, Mola wetu, hukuviumba vitu hivi kwa batili, kwamba sisi tusiamrishwe na wala tusikatazwe, haiwezekani. Hapa sisi tunaamrishwa wanadamu na majini na tunakatazwa, lazima tuwe watiifu na lazima tukatae, tustopu, tusifanye yale yaliyokatazwa. Rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Allah, huja viumba vitu hivi kwa mchezo na kwa batili, kwamba vipo vipo tu. Kuna hikma, kuna hikma, tuijue na tusijue, lakini hikma ipo. Subhanak, umetakasika na makosa ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, hivi hawa wakaidi hawa, hivi hawa wakaidi hawatazami namna alivyoumbwa ngamia? Kaifa khuliqat, vipi kaumbwa, vipi alivyoumbwa huyu ngamia? Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, kwa nini wasifikirie wakamtazama huyu ngamia namna alivyoumbwa na yale maajabu yanayopatikana kwa huyu ngamia, yani min al-ajab al-azim, katika yale mastaajabu makubwa. Na hapo mpaka usome hili dirasa, yani kuhusiana na ngamia, namna alivyo, namna anavyoishi, utaona al-ajabu al-ujab ya Sheikh. Na hapo ndio utajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni Allahu akbar. Tumeelewana ya ikhwata? Ukifikiria hivi unajua kwamba limadha khuliqat. Unzur hadha alwalad ya ikhwa, hadha alwalad shufu, fahimtumuni? Naam, yakhruj ahadukum yamna haula min الاطلاع فوق هناك. طيب, wa ila as-samai kayfa rufi'at, hivi mtu hajatazama, kwa nini wasifikirie namna mbingu ilivyopandishwa juu? Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka mbingu juu, lakini pia hatuoni ile nini, zile nguzo ambazo zinaisimamisha. Yani kama ilivyokuja katika tafsiri kwamba hakuna nguzo, Allah subhanahu wa ta'ala amezipandisha nguzo, lakini hazina nini, hazina nguzo, Hazina nguzo. Angalia namna ukitazama huwezi kuona zile nyufa kreki, huwezi kuona. Na unatazama namna gani vipi Allah subhanahu wa ta'ala amezuia mwenyewe mbingu kwamba zisianguke. Wa ila aljibali kaifa nusibat, kwa nini hawafikirii, hawatazami namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoithibitisha milima ikakita chini ya ardhi? Allah akaithibitisha milima kwenye ardhi. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, na namna Allah alivyoitandaza ardhi. Inawezekana ardhi ingekuwa na milima milima peke yake, kwamba ukija kupita inabidi upande mlima afu raitum kaifa, lakini Allah akaitandaza ardhi. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema fadhakkir, kwamba kumbusha ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo umetumwa uyakumbushe watu. Kumbusha ewe Muhammad, walinganie watu kwa yale ambayo umeamrishwa na umetumwa uambie, na wala usihuzunike alayhi salatu wasalam, usihuzunike kwa wale ambao watakuwa wakaidi na watakuwa ni wenye kukengeuka. Innama anta mudhakkir, hakika wewe Mtume alayhi salatu wasalam, wewe ni mwenye kutoa mauidha, wewe ni muonyaji, ni mkumbushaji. Wewe ni mkumbushaji, usiwalazimishe watu. Laisa alayka ikrahuhum ala aliman, si wajibu wewe kuwalazimisha kwamba lazima waamini, abadan. Wewe unawalingania wafate yale ambayo umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba uwafikishie. Wama alayka illa albalaghu almubin. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, wao hawa makufar na munafiqin na wale ambao wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mushrikin na makufar na munafikin wa ghairu dhalik, kwa nini wasifikirie? Kwa nini wasitembee ardhini? Fayanzuru, wakatazama, ay wayatafakkaru fi mahaliki al-umami almukadhiba, wakafikiria kuhusiana na yale maangamivu walioyapata wale umma na wale watu ambao waliwakadhibisha mitume na manabii wale waliokuwa kabla yao. Kaifa kana akibatuhum, ilikuwaje mwisho wao? Yani mwisho wao ulikuwaje hao watu? Kwa sababu ukiangalia wale al-umamu sabiqa walikuwa na mali, kana lahum amwalun, walikuwa na mali, wa auladun, na watoto, wana kila aina ya mambo katika maisha. Lakini pamoja na yote hayo na nguvu walizokuwa nazo na asiliha na kila kitu ambacho kinawasaidia katika maisha, fama aghna anhum ma kanu yaksibun, hakuna ambalo liliwasaidia katika yale waliokuwa wanayachuma, haikuwasaidia kitu. Kwa nini? Kwa sababu lam yahmilu anfusahum ala alistiqama, nafsi zao hawakuzibebea katika kupita katika msimamo na maelekezo ya manabii na mitume, hawakufanya hivyo. Kwa hiyo walipokufa wakawa wameingia motoni, na bali Allah subhanahu wa ta'ala wengine akawatumia adhabu hapa hapa duniani, hakuna kilichowasaidia, sio watoto, sio mali, sio silaha, sio nini, hakuna kilichowasaidia. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, hakuna kilichowasaidia. Kitu ambacho kitamsaidia mwanadamu hapa duniani na kesho akhira ni alistiqama, ni mtu kuwa kuishi katika msimamo wa haki, aishi katika Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa fil hadith wa fil ahadith au wa min al-ahadith, Alhadithu sabiq, na miongoni mwa hadithi ni hadithi iliyotangulia. Alkaisu man dana nafsahu, mtu mwenye akili ni yule mwenye kuihesabu nafsi yake. Wa amila lima ba'da almaut, na akafanya matendo ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Huyu ndo mtu mwenye akili. Mwenye akili ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake mara kwa mara na akafanya mambo yatakomsaidia baada ya mauti. Wal ajiz man atba'a nafsahu hawa, na yule mwenye kushindwa ni yule ambaye nafsi yake anaifatishia matamanio yake, anakhalifu Qur'ani na Sunna, anakhalifu mwenendo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watamanna ala Allahi, na akawa anatamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala al-amani, kwamba mimi nitaingia peponi. Ni mufsid, lakini anadai kwamba ataingia peponi. Na hii ni tabia ya nani? Ni tabia ya almufsiduna fil ardh, almunafiqun. Almunafiqun, wanafiq na waharibifu katika ardhi. Yufsidun, wao wanakuwa wanaharibu. Yufsidun, wanakuwa wanaharibu. Ma'ar rajah, pamoja na kutaraji kupata mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yeye anataraji mema wakati yeye ni mharibifu, mzinifu. Naona hapo anaita ufisadi katika ardhi, jambazi, tabia mbaya, kila tabia mbaya ni za kwake. Wa ma dhalika, anataraji aljanna. Wao ni waharibifu, lakini pia wanakuwa wana matarajio mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikutana na mtu ambaye ni muovu, anaenda madisko, mlevi, wama ila dhalika, anataraji pepo, aishi peponi na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yusiuna, wanakuwa wao ni waharibifu, lakini wakati huo wana nini? Wana matarajio mema, kwamba tutapata matarajio mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na nani? Na as-salihun. As-salihun yuslihuna ma al-khawf, watu wema wanakuwa wanafanya mema, lakini wakati huo wana nini? Wanaogopa kwamba huenda sitokubaliwa matendo yangu mema, huenda kadha na kadha, huenda kadha na kadha. Wanafanya matendo mema, lakini wakati huo wanaogopa kabisa kabisa. Hii ndio sima ya ahlul khair, kwamba wao wanafanya mema na kuogopa. Lakini watu waovu wanafanya maovu lakini hawaogopi. Bwana wewe vipi bwana? Mimi nikiingia nikifa ni peponi moja kwa moja. Lakini ukienda kwa yule ambaye ni muslih, mtu mwema anayefanya matendo mema, anakuambia kwamba yeye hajui. Anakuambia mimi nataraji rehema za Allah subhanahu wa ta'ala na ninaogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yule haogopi, haogopi kabisa. Kwa hiyo ya ikhwata, lazima mtu afikirie atafakkur fi adhimi makhluqati Allah azza wa jalla. Mtu awe na tafakkur, aifanyishe akili yake kazi kufikiria viumbe vikubwa vya Allah subhanahu wa ta'ala na kufikiria mwisho wake. Na as-salihun walikuwa wanaogopa, kanu yakhafuna as-sawabiq wal khawatim, walikuwa wanaogopa as-salihun kwamba je, Allah subhanahu wa ta'ala kawatangulizia nini? Yani yule malaika alipoandika kwamba je, aliniandika kwamba mimi ni muovu au ni mwema, wanaogopa. Walikuwa wanaogopa as-salihun, walikuwa wanaogopa as-sawabiq wa madha wal khawatim. Wanaogopa je, mwanzo wake ukoje, kwamba je, niliandikwa kwamba ni shaqiyun au sa'id, kwamba je, mimi yule malaika alipoandika, alipoamrishwa kuandika mambo manne, aliniandika kwamba mimi ni mwema au mimi ni muovu. Lakini kwa hii swala yangu ninayoiswali, saumu yangu ninayoifunga, zaka yangu na msimamo wangu huu nilikuwa nao katika dini, sifanyi maasiya, na kama nikifanya natubia kwa Allah tabaraka wa taala. Je, nitaendelea hivi mpaka ninakufa?
Alkhawatim. Kanu yakhafun, wanaogopa as-sawabiq wa madha wal khawatim, madha yukhtam lahum. Je, itakuwa ni husnul al-khatima au itakuwa ni su'ul khatima? Je, mimi nitakuwa na mwisho mzuri au na mwisho mbaya? Kwa nini? Kwa sababu inawezekana mtu ukaishi katika istiqama baadaye ukachomoka shekhe, kukuta unakuwa mtu wa bid'a waliyadhu billah, au kukuta unakuwa kafir. Allah tuepushe, ukafu kaingia motoni shekhe, huko umetoka na swali unakaribia kufa ukartad anil islam. Hilo ndio jambo ambalo walikuwa wanaliogopa as-salihun, wanaogopa kwamba malaika aliandika nini? Je, tutamaliza vipi? Nitamaliza nikiwa mwema au nitamaliza nikiwa nini? Nikiwa mwovu. Kila mmoja inabidi aombe. Nasalullah azza wa jalla husna al-khatima. Allahumma majma'na ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.